Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuona bwana nyumba ambayo Harmonize ameweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram kwenye Insta story. Nyumba ambayo bwana anadai kwamba anajenga kwa ajili ya mama yake, na akawa ameahidi kwamba bwana yeye hatakunywa tena pombe, asivyo atakuwa anafanya mambo ya msingi, ambapo Harmonize anasema kwamba leo sijalewa, nimefanya mambo ya msingi sana. Hongera sana Mama Konde, sinywi tena mpaka nikumalizie kinyumba chako. Ya dunia ni mengi na walimwengu nao wanamuomba Mungu. Anasema naye hana iana, muda mwingine anawapa. Anasema mambo yakikaa vibaya anahamia kwako Mama Konde. Anasema sijalewa na silewi tena. Akaweka pale emoji za kucheka. Naona bwana. So hapa ndo kitu ambacho kaweza kukiandika na video kaposti. Hebu nadhani tuiangalie video alafu tuone Juma Lokole kasema nini. So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa kuna peji moja udaku imeweza kuposti hiyo story na kuja na kusema kwamba ila wasanii jamani, yani leo ndo amekumbuka kumalizia mjengo. Juma Lokole hapa akaja akakomenti kwa kupinga, ambapo Juma Lokole anasema hiyo nyumba sio ya kwake, hiyo nyumba ni ya Sara. Unaona bwana, sasa ameshapewa na mahakama, ila leo yeye ndo anaposti. Unaona bwana kwamba nyumba ya Sara akashapewa na mahakama, anaposti leo. Juma Lokole akaja akaweka emoji za kucheka sana. So anasema hiyo nyumba sio ya Harmonize bali ilikuwa ni ya Sara, lakini kapewa na mahakama, anaposti leo. Yeye akaja akasema ila wewe Juma wewe. Yeye akaja akasema kapewa, kwa hiyo akashinda kesi ama kwa sasa kwamba Lokole Mwenyezi Mungu akimfungulia mtu hata uongee vipi, sawa na kazi bure. Kwa sasa kwamba hivi umbea unawalipa sana eh? Yeye akaja akasema tatizo lako una wivu sana Juma Lokole. So sio wewe uliyesema renji ya Hamisa Mobetto sio yake. Haya, wewe onesha nyumba yako tuione iko wapi. Pumbavu wewe. Yeye akaja akasema kwamba unanisumbua tu lakini humuwezi huyu mwamba. Kwamba unajisumbua tu, okay, unajisumbua tu Juma Lokole lakini humuwezi huyu mwamba. Kwa sababu kwamba alafu afu wewe yako iko wapi? Mwanaume wivu kama unajua ya Sara, mbona unawashwa mpaka una comment? Yeye akaja akasema kwamba ana nini zaidi ya haya bwana. Huyu akaja akasema Juma Lokole kapewa menzi ni ya kwake sio ya Sara. So chill my brother. Ona bwana, so hapa anamwambia kwamba kama mahakama imempa maana yake ni ya kwake. Huyu akaja akasema Sara yupo free now. Anasema mfuateni na nyinyi mpewe bajaji kama mna mitalimbo. Huyu akaja akasema kwamba tuoneshe yako mjinga mmoja sana wewe. Kwa sababu kwamba wivu lozi, anasema kwamba utasongea mua aibu zenu. Sijui ana maana gani huyo. Yeye akaja akasema kwamba ushasema kapewa na mahakama, ikimaanisha ni ya kwake tayari. Yeye akaja akasema Juma Lokole wacha unafiki wewe mjinga mmoja. Kwa sababu kwamba we naye anasema kwamba kwa hiyo yeye chizi aposti kitu asichokimiliki, mjinga wewe. Mwingine pia akaja akasema Juma Lokole ebu acha wivu, siku zote mchawi hafanikiwi. Akaja akasema kwamba hata kama anamjengea leo kikubwa. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba alikuwa anasemaje huyo? Anasema Juma Lokole, hizo ni roho za kichawi, Mungu anakuona. Najua umpendi sana huyu mwamba, lakini nikukumbushe tu kwamba umfikii kwa lolote kwa chochote. Au ni mashabiki ambao wameweza kukataa na kumpinga Juma Lokole. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba
Sio leo kakumbuka nyumba inajengwa kwamba sio leo kakumbuka nyumba inajengwa taratibu, ni pesa ndefu. Angeposti msanii unayempenda basi ungemsifia kwanza. Yeye akaja akasema hata kama anamjengea leo, kikubwa akakumbuka kujenga, Mungu amtie nguvu. Huyu akaja akasema amen. Naona bwana kwamba hata kama anamjengea leo lakini swala ni kwamba Swala ni kwamba Mungu kamtia nguvu za kukumbuka mama yake na kuweza kumjengea, so sio mbaya. Yakaja akasema siku zote anakula bata na Kajala Masanja, mama yake hajamjengea. Anasema kwamba ndio maana Kajala Masanja hajarudisha renji, amemkomesha. Huyu akaja akasema ni ya muda sana, tupo nayo madale. Huyu akaja akasema kwani Diamond Platnumz kajenga? Anasema wasanii wote wamepanga, pole kwa hilo. Huyu akaja akasema kwamba mamkubwa hizo pesa kwamba mamkubwa hizo pesa wanazopanga si bora wangekuwa wanajenga. Huyu akaja akasema kwamba ya kweli kabisa. Huyu akaja akasema kwamba wanajenga lakini taratibu, kwa sababu kwamba wasanii wanapenda majungu, wanapenda majumba mazuri, location nzuri. Kwa hiyo wamepanga lakini wanajenga taratibu tu. Hata Mama Diamond Platnumz anajenga, sema wengi huwa wanajisahau bata kwa sana. Huyu akaja akasema kwa kweli, yani mimi huwa nahisi wamejenga wako kwao, zile nyumba wanazopostigi. Huyu akaja akasema kwamba tunamuonaga mama yake anakuja kusimamia mafundi, itakuwa ni ya kwake kweli, tunamuonaga sana. Huyu akaja akasema no, wachache mno ambao wanaishi kwenye nyumba zao hawa wasanii, labda Alikiba sababu anajua nyumba ni yake. Huyu akaja akasema kwamba alikuwa anamuhonga Kajala Masanja kwanza, maana nyumba inaonekana ni ya muda tu, labda kanunua kwa mtu. Huyu akaja akasema nyumba hata miaka 10 unaweza ukawa unajenga, sio mbaya. Kwa sababu kwamba hata kama amekumbuka leo kumalizia ujenzi, mwacheni, kila mtu na maisha yake, nyinyi wenyewe ya kwenu yanawashinda. Kama hilo Lijuma Lokole linashindwa kabisa kufanya mambo yake, anatafuta bwana kama jamani. Huyu akaja akasema Juma anaacha mdomo bwana, hata kama ni hasara, wewe mbona huna hata ya Mwajuma. Huyu akaja akasema kwamba hawa wasanii bwana ni shida yani. Kumuhonga demo magari ya kifahari, kumbe mama yake analala nyumba ya makuti. Du, kaeka emoji ya kucheka. Kwamba bwana wasanii hawa maisha yao ni hatari kweli kweli. Anaonga demo magari, mama analala kwenye nyumba za makuti.